Zoezi letu kubwa ambalo linafanyika kwenye Mbeya kwa ajili ya usafi. Kumekuwa na mpango mzuri sana na inawezekana ni nia njema sana ya wilaya yetu kwa ajili ya eneo la usafi, hasa kwenye zile taka. Changamoto ambayo tunakutana nayo mheshimiwa ni kubwa sana, kwa sababu taka zinapotolewa zina siku maalum za kutolewa, na wakati mwingine hata siku za kutolewa zenyewe zinawekwa mitaani huko ndani, na gari wakati mwingine halifiki kwa wakati, wakati mwingine halifiki kabisa, zinabaki taka zimezagaa. Sasa hiyo ni moja, lakini bei yake kwenye kipengele hicho mheshimiwa, tunapata changamoto kwamba wakati mwingine umepata shida, labda mbwa amekufia hapo nyumbani, hauna mahali pa kumpeleka mpaka usubiri siku ya gari kupita. Kwa hiyo mwisho wa siku tumekaa na matakataka ndani mengine ambayo ni hatarishi kwetu. Kwa hiyo tungeomba sana mkaimu mganga mkuu na mkurugenzi waangalie na madiwani waangalie ajenda hii vizuri. Siku zinakuwa ni nyingi za takataka kuja kuchukuliwa, kitu ambacho ni ngumu sana, na takataka zingine hazikaliki ndani, na hata siku ambayo tunatoa ndani, ukiangalia marundo kule njiani kunakuwa na hali ambayo sio nzuri, marundo machafu kabisa yanajazwa barabarani, kwa haileti picha nzuri ya mji wetu. Kwa hiyo tunaomba hili liangaliwe vizuri. Inawezekana ikatutea magonjwa ya mlipuko wakati wowote, kwa msingi huu kwamba tunakaa na takataka mpaka siku ya gari. Unakaa unazitunzaje takataka nyumbani kwako? Mwingine umepanga chumba, inabidi ukae na takataka hizo chumbani kwako, ukiweka hapo uani hizo takataka hazikubaliki pale uani. Ni shida kweli kweli. Na mbaya zaidi kwamba wakati mwingine sasa mtu mbwa ikimfia njiani anakusogezea jirani nyumba ya tatu kule. Kuna maroba ya takataka yanatolewa kwa nyumba nyingine anaenda kuwekwa kwa jirani huko mitaani. Kuna maroba ukipita maeneo mengine kuta yamejazwa kule njiani kwa sababu mtu ameshindwa kukaa na matakataka anaamua kuyasogeza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kero ambayo inatusumbua sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Asante.
Usafi na mazingira. Mheshimiwa Diwani, tumejionea hali nzima ya usafi kwenye kata yako. Kwa ujumla, ukiacha kwenye eneo la wanapokusanya takataka, huko mtaani hali sio mbaya sana, ila kwenye maeneo wanapokusanyia taka hali sio nzuri.
Sawa kabisa.
Hivyo kwa kutumia hadhira hii, tuwatake sasa wale wazabuni wanaofanya usafi kwenye kata zetu ndani ya jiji la Mbeya watimize wajibu wao, na hatutasita kutengua mkataba wa yeyote ambaye anatukwamisha kwenye eneo hili. Jiji la Mbeya lina wakazi wanaojiheshimu, wanaojipenda na ni wasafi. Hivyo wao wasitukwamishe tukaja tukapata magonjwa ya mlipuko. Hilo hatutavumilia hata kidogo. Lakini jingine, kama mzee alivyosema kwamba wao wanalipa taka kila mwezi, hili ni jukumu letu. Tunatimiza?
Hawalipi.
Tunatimiza?
Hawalipi.
Lakini wale wanaotimiza, kama gari halipiti kwa siku tuliyokubaliana, beba hiyo takataka kaweka kwa mwenyekiti wa mtaa. Na nyingine kama hiyo ofisi iko karibu, leta hapa. Tumeelewana eh? Mitaa yetu ibaki misafi, majumbani mwetu pabaki safi. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Ili wao watimize wajibu, wataka kuondolewa kwa wakati. Wao sasa wambane mzabuni, na kama mzabuni hafanyi inavyopaswa, watutaarifu, tuvunje mkataba, tuweke mwingine. Mwakibete oye!
Oye.